Ikiwa leo ni Ijumaa ya tarehe 29 mwezi Machi 2024, karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya michezo, na jina langu ni Jason Paul. Basi nikualike tuweze kutazama magazeti mbalimbali, na leo nimekusogezea magazeti ya kutosha. Kikubwa ufuatana na mimi mwanzo hadi mwisho, na leo habari kuu ni kuhusiana na Simba pamoja na Al Ahly. Basi gazeti zote zimechafuka kwa habari hizo. Hapa mkononi na gazeti la Mwanaspoti ambalo anasema kwa Mkapa mtapigwa, ebane ni lesa tatu. Yanga akamiligado, Pacome akoleza mzuka ni hatari. Ebana malefa wa VAR hadharani na Simba Al Ahly pata chimbika ni hatari hatari. Ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti nyingine ni gazeti la michezo Nipashe basema De Bruyne fiti kuiva Arsenal na Simba Al Ahly ni zaidi ya vita. Gazeti nyingine gazeti la michezo Baleo basema rekodi zaibeba Simba, Majaliwa CAG wakoleza uzalendo wa Yanga na Simba. Gazeti la Majira linasema Simba na Al Ahly do or die leo kwa Mkapa ni hatari. Hapa kuna picha ya Inonga alafu na beki wa Al Ahly ni hatari wakiwa juu kabisa, picha ya juu ya uwanja wa Mkapa ukiwa umependeza kabisa hivyo. Na Rais TFF azitembelea Simba na Yanga azitia mzuka. Gazeti la Uhuru Nipashe, gazeti la Uhuru hili linasema robo finali ligi ya mabingwa Afrika na ushindi na historia ni hatari. E bana, katika gazeti hili pia wanasema mastaa wa Yanga wapania kuiua Mamelodi moja kwa moja. Na gazeti la Taifa Tanzania leo michezo nasema Simba na Yanga Al Ahly ni vita ya kisasi kwa Mkapa. CAG aziombea Simba na Yanga zifike fainali machuano ya Kafu, na klabu ya Osmaja yagomea Kafu mabadiliko ya muda dhidi ya Rivers. Gazeti la michezo wa Machinga nasema Tabora United wamtimua CEO wake, na Simba Al Ahly kumaliza ubishi kwa Mkapa leo, Manula kuikosa Al Ahly. Pacome atua usiku wa manane kuiwahi Mamelodi Sundowns. Na gazeti la michezo Mwanahabari nasema Benchika asema tuna kazi kubwa kwa Al Ahly leo na tunatakiwa kuhakikisha tunapata matokeo mazuri nyumbani. Chelsea wanahitaji saini ya mlinda milango Atletico wanaohitaji saini yake. Basi gazeti la Sport Tanzania leo linasema usiku wa deni ni leo saa 3 usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Kitu kinachimbika pale, vita ya hatari na nusu. Gazeti la Tanzania Yetu nasema michezo hapa, asema Simba Sport yasema tunaitaka nusu fainali, robo fainali ya kibabe hii hapa ukipiga Al Ahly leo kwa Mkapa. Katika game hii bana ni hatari. Na gazeti ya Demokrasia Michezo nasema Simba na Al Ahly ni kisasi kwa Mkapa, Madrid sasa wamkomalia Alonso, ni hatari. Katika mechi ya leo bana, kwa upande wangu mimi naitabilia Simba iweze kutoka na matokeo mazuri kabisa, ikiweza kumchapa Al Ahly ili kusudi Simba iweze kufika mbali. Kwa kudumisha uzalendo, sisi wote tukiwa ni wamoja na mchezo ni sehemu ya burudani. Basi tusubirie dakika 90 tuweze kuburudika na kila kitu kiweze kwenda vizuri kabisa. Hii ni Jimson Paul TV. Nawatakia wachezaji wote wa Simba pamoja na timu kwa ujumla waweze kupata matokeo mazuri kabisa kuweza kufika hatua nzuri.